Siku ya leo ningetaka tuendelee na mafunzo kama tulivyokuwa tumewaahidi. Tutakuwa tunaendelea kufunzana, kuelimishana, sababu hakuna mtu ako na monopoly of wisdom. Kila mtu anaweza jifunza kwa mwenzake, lakini kwa siku ya leo sisi ndio tunafunza, na ndio maana kama kutakuwa na swali yoyote tungeomba ukaweza kukaribia na kuuliza, ndio tuweze kuchangamchana kimawazo na tukuzane kiimani. Mada ya leo ningetaka tuangalilie funzo ambalo limetatiza wengi. Waumini wengi wametatizika na hiyo funzo sababu hawajalielewa vizuri. Ni vizuri tuweke mambo wazi ndio watu wakaweza kujua tunasema nini, tunaamini nini na mafunzo yetu yanalenga nini, sababu tusipofanya hivyo mambo inaweza kuwa haiendanishi vizuri, na si vizuri kuishi mahali na hujui unaishi wapi. Kila mtu akiamka asubuhi ama akirauka anakuaga amepanga siku yake, anajua leo nitafanya hili, kesho nitafanya lile. Kwa hivyo ni vizuri ujue uko wapi na umesimamia wapi katika imani. Ndio maana tunasema edanisha pamoja na sisi tukaweza kufunzana, na ukitusikiliza vizuri najua utafurahia mafunzo yenyewe, sababu itakuwa inakuelekeza katika njia ya uzima wa milele. Na kila mtu hapa anatafuta uzima, kila mtu anang'ang'ania ajipate katika uzima wa milele. Na ndio maana tumeamua ni vizuri wakaaji wa hii mtaa wakaweze kujua vizuri vile tumeamini na wakaweza kusaidika. Ningetaka tugusie mada ya leo ni kuhusu kwenda mbinguni ama tumaini letu liko wapi, sababu watu wengi wanaamini ya kwamba wataenda mbinguni, wanaamini ya kwamba baada ya maisha ya hapa duniani watafunga virago zao wakielekea mbinguni. Kwa hivyo tutaweka mambo wazi tujue kama tutaenda mbinguni ama tutaenda wapi. Na hiyo mbinguni watu wanasema tutaenda, hiyo mbinguni iko wapi? Kwa hivyo tutakuwa tunaulizana maswali ndio tukaweza kujibu kupitia maandiko, na tukifanya hivyo najua itatusaidia kukuza roho zetu na pia imani itaimarika. Msomaji wangu sijui kama ako tayari, ningetaka afungue kitabu cha Wakorintho wa pili. Kitabu cha Wakorintho wa pili, tukianzia na hiyo itakuwa mzuri, ndio ifungue uwaji. Wakorintho wa pili, msomaji wangu sijui kama umefika pale 4 mstari wa pili. Umefika pale?
Wakorintho wa pili 4 mstari wake wa pili ikasema,
Yasemaje?
lakini tumekataa mambo ya aibu yaliyositirika,
Kwa hivyo sisi kama waumini wa Yeshua tumekataa mambo ya aibu ambayo imesitirika.
wala hatuenendi kwa hila,
Kwa hivyo pia tungetaka kusema mambo yetu ama mienendo yetu siyo ya hila.
wala kulichanganya neno la Yahweh na uongo,
Pia hatutaki kulichanganya hili neno la Yahweh kwa uongo,
bali kwa kuidhihirisha iliyo kweli
lakini tutadhihirisha ambayo ni ya kweli,
twajionyesha kuwa na haki,
tujionyeshe kuwa tuna haki.
dhamiri za watu zikitushuhudia mbele za Yahweh.
Kwa hivyo dhamiri zenu kama wakaji wa hii mtaa zitakuwa zina tudhihirisha sasa kama watu wa Yahweh ambao wenye haki. Endelea.
Mstari wa 5, lakini ikiwa injili yetu imesitirika,
Inasemaje? Kama injili yetu itakuwa imesitirika,
imesitirika kwa hao wanaopotea,
ni kwa wale ambao tu wamepotea, bali sio ambao hawajapotea. Hapo tuelewane vizuri.
ambao ndani yao Mungu wa dunia hii
Ati miungu ya dunia hii
amepofusha fikra zao,
amefanya fikira zao zipoofishe wasioamini.
wasioamini, isiwazukie nuru ya injili ya utukufu,
Ndio maana wale wasioamini nuru isiwafikie, wakae tu kwa giza.
isiwazukie nuru ya injili ya utukufu wake Yashua, aliye sura yake Yahweh.
Safi. Kwa hivyo hiyo ilikuwa utangulizi wa kukuelezea kwamba mafunzo yetu ama habari ambayo tutakuwa tunainena hatutaichanganya na uongo. Kwa hivyo twende moja kwa moja katika mada yetu ya leo ambayo tunataka kuangalia tumaini yetu iko wapi, ama hii safari ya kwenda mbinguni tuangalie kama iko ama haiko. Na msomaji, ningetaka sasa tuendanishe na wewe, tukague maandiko, tufungue vitabu mpaka tupate kujua tutaenda wapi. Ni mbinguni vile watu wanasema ama sio mbinguni? Na kama ni mbinguni basi tutajua, kama sio mbinguni pia tutaelewa. Kwa hivyo ningetaka sasa tusome katika kitabu cha Waefeso 4 mstari wake ni pale 4. Efeso 4:4. Soma pale.
Ikasema, mwili mmoja
Yasemaje? Ati tuko na mwili mmoja na roho pia ni moja,
na roho mmoja, kama na mlivyoitwa katika tumaini moja
pia kama tulivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu.
la wito wenu.
Kwa hivyo msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, ningetaka ujue ya kwamba tuna vitu pale ni tatu. Kuna tumaini moja, kuna roho moja na kuna Yahweh moja. Kwa hivyo mambo iko wazi ya kwamba tumaini langu na lako linafaa kuwa ni moja. Hufai kuwa na tumaini tofauti na langu. Kwa hivyo hiyo kitu isikupatie shaka, lakini tutaweka wazi kulingana na vile maandiko itakuwa inatuwezesha. Sababu gani? Watu wengi wanaamini vitu hawazijui. Wanaamini vitu hawazijui, lakini sio kupenda kwao, bali ni mwenye wamefunza yeye ndiye akaweza kuamini vile. Na ni vizuri sasa uweze kusikiliza, uandamane sisi na sisi ndio tuweze kufungua wewe ukapata ukweli ambao tunahubiri siku ya leo. Kwa hivyo msomaji wangu, tumeona tumaini ni moja. Kwa hivyo kama wewe uko pale na tumaini yako na yangu haiendanishi, sasa moja lazima kuwe na kasoro, kwa sababu maandiko imeweka wazi ikasema tumaini ni moja. Na sasa kama tumaini ni moja, mambo iliharibikia wapi? Najua uko pale unajiuliza, huyo mhubiri anataka kusema nini? Nataka kusema hivi, safari ya kwenda mbinguni ilianza wapi? Sasa hapo nataka tusome kifungu kidogo lakini kabla ya tuingie pale, ningetaka msomaji wangu uingie katika kitabu cha Wahibrania. Kitabu cha Wahibrania, tuanze pale mstari wa 9 ukiteremka pale. Wahibrania ni 11, nataka uanze pale 9. Uniambie inasemaje? Umefika?
Ndiyo.
Aha.
Waibrania 11 mstari wake wa 9 ikasema, kwa imani alikaa ugenini katika nchi ya ahadi,
Safi, yasemaje? Ati kwa imani alikaa ugenini katika nchi ile ya ahadi,
kama katika nchi isiyo yake,
ama katika nchi ambayo haikuwa yake,
akikaa katika hema pamoja na Isaka na Yakobo,
akakaa kwa hema wakiwa na Isaka na Yakobo,
warithi pamoja naye wa ahadi ile ile.
ati warithi
Warithi pamoja naye wa ahadi ile ile.
arithi pamoja na wao ile ahadi ambayo ilikuwa imewekwa, kwa sababu kulikuweko na ahadi. Tutaenda tukiangalia tuone hiyo ahadi ilikuwa gani.
Kwa hivyo tunaona ya kwamba ahadi ni moja, amani ni moja, imani pia inafaa ikuwe moja. Sasa twenda tukiangalia. Sasa msomaji wangu, ningetaka sasa tuandamane tena tuangalie hii safari ya kwenda mbinguni ilitoka wapi. Twende katika kitabu cha Mwanzo 11. Mwanzo 11 pale tukiteremka ndio uweze kunisomea pale tusikize. Twende aya kwa aya. Mwanzo 11 anza 1. Umefika pale?
Ndio.
Aha.
Mwanzo ni 11 kuanzia aya yake ya kwanza ikasema, nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi moja
Yasemaje? Aya, twende pole pole. Nchi yote ilikuwa na lugha moja
na usemi moja.
na usemi moja.
Ikawa watu waliposafiri pande za mashariki
Ikakuwa ile wakati watu walisafiri ile sehemu za mashariki,
waliona nchi tambarare katika nchi ya Shinari,
na pia wakaona nchi ambayo ilikuwa na tambarare.
wakakaa huko.
Na wakaishi huko.
Wakaambiana, haya, na tufanye matofali tukayachome moto.
Waliambiana aje? Ati watengeneze matofali na wayachome kwa moto. Endelea.
Ikasema walikuwa na matofali badala ya mawe,
Kwa hivyo walitumia nini?
matofali badala ya mawe.
Badala ya mawe.
Na pia tukiendelea inasema na lami badala ya chokaa.
Pia walikuwa na lami badala ya chokaa.
Wakasema, haya, na tujijengee mji na mnara,
Wakasema nani? Ati wajitengenezee mji ama mnara,
na kilele chake kifike mbinguni,
ndio kilele chake cha hiyo mnara kifike kule mbinguni.
tujifanyie jina,
Tujifanyie jina
ili tusipate kutawanyika usoni pa nchi yote.
ndio wasitawanyike. Hiyo ndio ilikuwa lengo lao.
Mstari wa 15,
Nilikuwa nataka ufikishe mstari wa 9.
mstari wa 5, samahani. Yahweh akashuka ili aone mji na mnara waliokuwa wakiujenga wanadamu.
Kwa hivyo Yahweh akiwa mbinguni aliwasikia na akawaona. Akafanya nini? Mstari wa alisema aje?
Yahweh akasema, tazama, watu hawa ni taifa moja
Watu walikuwa taifa moja ile wakati,
na lugha yao ni moja,
lugha yao ilikuwa ni moja pia.
na haya ndiyo wanayoanza kufanya,
Na sasa wameanza tabia ya kutengeneza mnara ndio wafike mbinguni.
wala sasa hawatazuiliwa neno wanalokusudia kulifanya.
So Yahweh akasema hawatazuiliwa.
Haya, na tushuke huko,
Yahweh akasema sasa wacha tushuke huko.
tuwachafulie usemi wao,
Na akishafika kule chini ya dunia atachafua lugha yao,
ili wasisikilizane maneno wao kwa wao.
ndio maana ile lugha wasielewane.
Basi Yahweh akawatawanya kutoka huko waende usoni pa nchi yote,
Yahweh mwenyewe sasa ambaye alikuwa ameumba dunia akawatawanya.
wakaacha kujenga ule mji.
Wakaachana na ile safari ya kujenga mji.
Kwa sababu hiyo jina lake likaitwa Babeli, maana hapo ndipo Yahweh alipoichafua lugha ya dunia yote.
Safi mwalimu. Kwa hivyo tunaona ya kuwa safari ya kwenda mbinguni ilianza pale watu walitengeneza mnara, wale walikuwa wako katika ile dunia ile wakati wakatengeneza mnara ndio wamfikie baba yetu Yahweh ambaye anaishi mbinguni. Lakini Yahweh hakuwa anataka hivyo, ndio maana akashuka akawapata na akawachanganya lugha zao. Na wakati aliwachanganya hawakuelewana. Ulisikia sasa watu walikuwa kama ni mafundi wanakuitisha simiti, wewe unaleta kitu kingine. Akikuitisha kijiko unaleta mawe, sababu lugha sasa imechanganyika, watu waelewane. Na ndio maana huo mji ukaitwa Babeli. Babeli ni kusema mchanganyiko ama kuchanganyikiwa. Kwa hivyo hiyo ndio ilikuwa inaanza hiyo safari. Na sasa wacha tujiulize, kama safari ilianza hapo, nani alikuja na hiyo mawazo? Nani alikuja na hiyo mawazo ya kwenda mbinguni?
Hiyo najua ni swali unafaa kujiuliza. Katika kitabu cha Ufunuo 12 pale, wacha tusome msomaji. Ufunuo 12, ningetaka nisomee pale sura ya 9.
Ufunuo ni 12 kuanzia mstari wa 9 ikasema, yule joka akatupwa.
Yasemaje? Kwa hivyo kulikuwa na joka ametupwa. Anza pale juu kidogo, mahali kulikuwa na vita.
Ni mstari wake wa 7.
Samba, songa nayo.
Kulikuwa na vita mbinguni,
Ati kule mbinguni kulikuwaga na vita.
Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka.
Kwa hivyo vita ambayo ilikuwa mbinguni ilikuwa baadhi ya malaika ambao walikuwa mbinguni ile wakati, na tunaona pale kuna Mikaeli na malaika wale wengine.
Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake,
Kwa hivyo joka alianza kupigana na malaika wenzake.
nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni.
Kwa hivyo wakati vita iliendelea, yule joka alishindwa. Na wakati alishindwa kukaenda aje?
Yule joka akatupwa,
Kwa hivyo wakati alishindwa vita alitupwa
yule mkubwa nyoka wa zamani
yule wa kitambo.
aitwa Ibilisi na Shetani,
Kwa hivyo kwanza tuelewe hapo, ati yule joka ambaye alitupwa kutoka mbinguni ako na majina ingine. Hebu rudia pale.
aitwa Ibilisi na Shetani,
Kwa hivyo jina yake pia anaweza itwa Shetani na anaweza itwa Ibilisi,
audanganyaye ulimwengu wote.
na kazi yake ni kudanganya ulimwengu.
Akatupwa hata nchi,
Alitupwa hapa nchi
na malaika zake wakatupwa pamoja naye.
kwa sababu alikuwa na wafuasi wake wakashuka pamoja na yeye.
Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema,
Ukasikia sauti ikisema namna gani?
hiyo ni mstari wa 10.
Nataka ufikishe 12, tuendelee.
Sasa kumekuwa wokovu
Ati wokovu sasa umepatikana na nguvu
na nguvu na ufalme wa Yahweh wetu
na ufalme pia wa Yahweh umepatikana.
na mamlaka ya Masihi wake,
Mamlaka ya Masihi pia ndio ile imepatikana.
kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu.
So malaika wa wale walikuwa mbinguni akina Mikaeli walifurahia sana, sababu sasa wokovu umepatikana. Lakini wale walikuwa na husunikiwa ni wale walikuwa katika ile nchi, sababu mustaki ambaye ni shetani, tumeona anaitwa Ibilisi ama yule joka wa zamani, ametupwa chini duniani.
Yeye awashitakie mbele za Yahweh wetu mchana na usiku.
Kwa hivyo kazi yake ikakuwa sasa akiwa huku duniani ni kushtaki. Ndio maana anaitwa shetani, anashtaki, anashtaki, na atakuwa anashtaki usiku na mchana. Hiyo ndio kazi yake, kupeleka tu makosa, kushtaki watu mbele za Yahweh.
Nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa.
Safi.
Mstari wa 12 ikasema, kwa hiyo shangilieni
Yasemaje? Kwa hivyo shangilieni, ni malaika wanasema.
enyi mbingu,
Kule mbinguni sasa wanaweza shangilia sababu mshtaki ametolewa mbinguni, ameshushwa huku duniani.
nanyi mkaa humo. Ole wenu nchi na bahari,
Kwa hivyo wale walikuwa dunia ambao ni sisi sasa, tuna malaika wanasikia vibaya, wanatuambia ole wenu sasa nyinyi wale wako katika dunia na bahari. Sababu gani?
kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu,
Sababu Ibilisi ambaye alianzisha vita kule mbinguni sasa ameshuka na ako huku duniani
mwenye ghadhabu nyingi,
na ako na ghadhabu mingi sana.
akijua ya kuwa ana wakati mchache tu.
Kwa hivyo shetani mwenyewe alijua muda wake ni mchache, so alikuja na hasira mingi sana, na ndio maana kazi yake ikakuwa ni kushtaki watu kwa baba yetu Yahweh. Kwa hivyo hiyo ndio ilikuwa kazi yake, Kubwa ya kushtaki. Na sasa wakati alishushwa huku duniani, wakati aliteremshwa, ile nia yake ya kurudi mbinguni ilimtoka ama haikumtoka? Katika kitabu cha Isaia pale 14. Wacha tuone kama hiyo mentality yake ya kurudi mbinguni kama ilimtoka ama bado alibaki nayo.
Isaia 14 yake ngapi?
12.
Ikasema, jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni,
Yasemaje? Ati jinsi shetani alivyoanguka kutoka mbinguni,
ewe nyota ya alfajiri,
yule nyoka wa alfajiri,
mwana wa asubuhi,
mwana wa asubuhi ndiye huyo shetani,
jinsi ulivyokatwa kabisa,
vile alivyokatwa kule mbinguni kabisa,
ewe uliyewaangusha mataifa,
na aliangusha mataifa.
Nawe ulisema moyoni mwako,
Katika moyo wake yule shetani, yule joka alisema kitu kwa moyo wake.
nitapanda
Kwa hivyo alijiambia kwa moyo wake, bado nitapaa kule juu
mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Yahweh.
Kwa hivyo alijiambia kwa moyo wake atarudi kule mbinguni na ainue kiti chake kuliko malaika waliokuwa kule mbinguni. Alifanya hivyo.
Nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano.
Kwa hivyo akajiambia atakaa juu ya mlima ya mkutano.
Katika pande za mwisho za kaskazini. Nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu.
Kwa hivyo alitaka kujiinua ndio afanane na baba yetu Yahweh. Hiyo ndio ilikuwa tu nia ya shetani kurudi mbinguni. Na tumesikia safari yake ilianza ya kushuka wakati alianza vita kule mbinguni na akateremshwa huku duniani. Na wakati aliteremshwa, yeye alijiambia na moyo wake, nitarudi kule mbinguni, niinue kiti changu, nifanane na Yahweh. Lakini Yahweh alikasirika, hangekubali sababu yeye ni muumba na hakuna mtu anatoshana na yeye. Hakuna binadamu hata malaika anatoshana na yeye. Kwa hivyo Yahweh wetu hangekubali shetani hiyo mpango yake ikamilike. Na ndio maana nabii Obadia alisema maneno ambayo ni matamu sana, tunafaa tushike vizuri. Kuna nabii alikuwa anaitwa Obadia. Katika kitabu cha Obadia 1 pale mstari wa 4. Ningetaka msomaji usoge pale unisomee. Kitabu cha Obadia 1 mstari wa 4. Ndio maana wale wako na ile nia ya kwenda mbinguni pia mambo ikufungukie, ikufungukie uone vizuri. Hakuna mambo ya kwenda mbinguni vile shetani alikuwa ameamua na alikuwa amepanga.
Ujapopanda juu kama tai.
Kwa hivyo shetani hata alipokuwa anataka kujaribu kupanda juu kama tai,
Ijapokuwa kiota chako kimewekwa kati ya nyota,
na tunajua tai ni aina ya ndege ambao wanapadaga kule juu kwa mawingu mpaka tunakosa kuwaona tena, na viota vyao zinakuwa pia juu.
Nitakushusha huko, nitakushusha kutoka huko, asema Yahweh.
Kwa hivyo hata ukijaribu kupanda kule juu kama tai, inasemekana utashushwa hadi huku duniani. Utashushwa hadi huku duniani. Kwa hivyo kama unaendanisha na mimi, tumeona ya kwamba mbinguni mahali watu wanasema wanaenda si rahisi, si rahisi, si rahisi. Kwa sababu gani? Mbinguni si kwa binadamu, mbinguni ni kwa nani? Wacha tusikie. Mtu alikuwa anaitwa Daudi alisema mbinguni ni kwa nani? Zaburi ni 115 mstari wa 16 pale inasema mbinguni ni kwa nani? Sababu Yahweh haezi kubali binadamu acontrol ama amtawale. Mbinguni ni kwa nani?
Ikasema,
Yasemaje?
Zaburi ni 115 mstari ya 16.
Kwa lugha ya Kiswahili kasema, mbingu ni mbingu za Yahweh,
Ati mbingu ama mbinguni ni mbingu za Yahweh,
bali nchi amewapa wanadamu.
lakini mwanadamu amepewa akae huku duniani. Aha.
Sio wafu wamsifuo Yahweh.
Nilikuwa nataka ufike pale. Ati mbinguni ama mbingu ni za Yahweh, lakini mwanadamu ambaye ni mimi na wewe, sisi tumepewa dunia kama yetu. Kwa hivyo usichanganyikiwe na usikue na ile nia kama ya shetani. Wakati dunia iliumbwa, binadamu aliumbwa na akapewa nchi ama dunia aimiliki. Hakuambiwa amiliki mbinguni. Kwa hivyo baba yetu hangekubali shetani ile mpango yake ikamilike ya kwenda mbinguni. Na tunasikia nia yake ilikuwa aende mbinguni aweze kuinua kiti chake ajifananishe na Yahweh ama na baba yetu. Sasa tukaona hiyo mpango yake haikukamilika. Haikukamilika. So tunaendelea kuona vizuri ya kwamba nia ya kwenda mbinguni ilikuwa kwa shetani, na ndio maana akakusanyisha watu akawadanganya watengeneze mnara waweze kufika mbinguni. Lakini baba yetu sababu alikuwa anajua mpango yake akamharibia hiyo mpango. Na sasa akasema hata ukijaribu kwenda juu kama tai ama yule ndege, chini ndio utarudishwa, huwezi fika mbinguni. Kwa sababu gani? Kuna mtu mmoja ama kiumbe mmoja ndiye ashafika mbinguni, lakini sio watu wengine. Katika kitabu cha Yohana 3:13. Sababu watu wanang'ang'ania kwenda mbinguni, wanang'ang'ania ati kwenda kule, wanaenda wapi? Wacha tuone. Yohana ni 3:13.
Yohana 3:13 ikasema,
Nasemaje?
wala hakuna mtu aliyepaa mbinguni,
Kwa hivyo tangu dunia iumbwe mpaka wa leo, na dunia iliumbwa, wale wanafanya historia wanasema ni kama miaka bilioni kama 4 hivi tangu dunia iumbwe. Inasema hakuna mtu yeyote
paa mbinguni,
amewahi kupaa mbinguni. Ndio.
ila yeye aliyeshuka kutoka mbinguni,
Lakini yule mmoja tu amewahi fika mbinguni ni yule alikuwa ameshuka na alikuwa ametoka mbinguni,
yaani mwana wa Adamu.
mwana wa Adamu ambaye ni mwokozi wetu Yeshua Mesia. Huyo tu ndiye ameweza tuelezea mbinguni kuko namna gani, sababu yeye alitoka mbinguni wakati alikuwa anakuja huku ulimwengu kuokoboa ulimwengu. Kwa hivyo hapo tuelewane vizuri. Tangu dunia iliumbwa na ni miaka bilioni kama 4 hivi zimepita, hakuna mtu amewahi fika mbinguni. So mtu yeyote ambaye aliumbwa akakuwa yeye ni mwanadamu hajawahi fika mbinguni. Hiyo hata hakuna kuulizana, sababu hiyo andiko hata halitaki kuelezewa zaidi. Iko wazi kabisa, inatuambia hakuna mtu yeyote amewahi fika mbinguni isipokuwa Mwokozi wetu Yeshua Mesia ambaye alikuwa ametoka mbinguni akikuja huku. So na shetani pia tumeona yeye alikuwa mbinguni, lakini binadamu yeyote ambaye ameumbwa hakuna hata mmoja amewahi fika mbinguni. Hakuna hata mmoja amewahi fika mbinguni. Na sasa wale wanasema ati mtu akikufa anaenda mbinguni, iko ukweli ama haiko ukweli? Wacha tuone katika kitabu cha Yohana 5 sasa. Yohana Injili ni sura ya 5 pale. Anza 28.
Ikasema, msistaajabie maneno hayo,
Wasemaje? Kwa hivyo msistaajabie ile maneno,
kwa maana saa yaja
saa ya kuja
ambayo watu wote waliomo makaburini
wale wote ambao wako kwa makaburi
watasikia sauti yake,
sauti wataisikia,
nao watatoka.
nao wakisikia ile sauti watatoka.
Wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima, na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu.
Kwa hivyo yule yote ambaye amekufa Ako kwa makaburi saa hii. Tukianza pale zile enzi za kitambo, tunaona watu walikufa, na wakati walikufa tutaenda tukiangalia wako wapi. Lakini Yohana, katika kitabu ya Yohana imesemekana wale wote walikufa wako kwa makaburi, na sasa wanagojea tarumbeta ipulizwe ndio waweze kuamka. Kwa hivyo wamelala tu saa hii, wamelala tu. Sasa nasikitika nikiona mtu amekufa, watu wanasema ati Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Wewe ni nani uelezee Muumba wetu Yahweh mahali ataweka maiti? Na sijui kwa nini mnasemanga tu ile siku ya mazishi. Mtu anakufa anakaa siku 3, 4, 5 huko kwa mochari, lakini wakati ya kuzikwa ndio mnasoma hilo jia yake, mnasema ati Mungu alimpenda sana akamchukua, sasa tunaomba Mungu amweke mahali pema peponi. Hiyo ni uongo. Ulisoma wapi? Ulisoma wapi? Hapo hatujakubaliana nayo, sababu mtu akikufa tumesikia anakuanga amelala mavubini. Anakuanga amelala mavubini. Kama ulitenda mema bado uko kwa kaburi. Kama ulitenda mazuri uko kwa kaburi. Sasa hauendagi mbinguni, na hakuna ishara yoyote inaonyesha ama hakuna andiko yote tumesoma inaonyesha mtu akikufa ameenda mbinguni. So far hatujaona andiko hata moja inasema ati mtu amekufa anaenda mbinguni. Ile tumaini iko ni ati yule mtu amekufa ni ati atafufuka siku moja. Siku moja atakuja kufufuka. Kama umekuwa mwenye haki ama mwenye dhambi, usikuwe na wasiwasi, bora tu utafufuka. Na sasa ukifufuka, kama ni hukumu itakupata, vitu kama hizo. Kuna andiko ambalo watu wengi wanasoma, na wakisoma hilo andiko inawatia comfort, ama inawatia moyo sana. Na hiyo ndio wanajipiga naye ya kusema wataenda mbinguni. Hebu tusomee katika kitabu ya Yohana 14. Yohana 14.
Yohana 14 ikasema, kuanzia pale moja,
Inasemaje? Anza moja.
ikasema, msifadhaike mioyoni mwenu,
Ati msifadhaike mioyoni mwenu
mnamwamini Yahweh,
kwa sababu mnamwamini Yahweh.
niaminini na mimi.
Hata mimi niaminini. Huyo ni Mwokozi alikuwa anaambia wanafunzi wake.
Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi,
Ati nyumbani mwa Baba yangu kuna makao mengi,
kama sivyo ningaliwaambia,
na kama hakuna angetuambia.
maana naenda kuwaandalia mahali.
Kwa hivyo alisema yeye anaenda kutuandalia mahali.
Basi mimi nikienda na kuwaandalia mahali,
Akienda anaenda kutengeneza mahali, na akishamaliza kutengeneza mahali atakuja tena
nitakuja tena niwakaribishe kwangu,
tukaribishe kwake,
ili nilipo nanyi mwepo.
ndiposa mahali atakuwa pia sisi tukue. Kwa hivyo kama wewe unasoma lile andiko, najua umekuwa ukilipitia kila wakati, lakini haujapata kuelewa vizuri inasema namna gani. Sababu anasema Mwokozi wakati alimaliza kazi yake huku dunia ambaye ni Yeshua, alisema ameenda kutuandalia mahali ama alienda kutengeneza makao ama maskani, na akimaliza atarudi, na akirudi atukaribishe ili mahali atakuwa na sisi tukuwepo. Kwa hivyo usichanganyikiwe. Yeye ameenda kutengeneza mahali, lakini atarudi. Na akitengeneza, akirudi ni kusema anataka sasa tukae mahali yeye atakuwa. Kwa hivyo akitengeneza hiyo mahali, wacha tuone hiyo mahali anatengeneza iko namna gani katika kitabu cha Ufunuo. Iko namna gani? Ufunuo nataka usome 21.
Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya,
Wakati sasa ameenda kutengeneza mahali, mbingu mpya na nchi mpya ikaonekana.
kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita.
Sababu ile dunia ya kwanza ama mbingu ya kwanza itakuwa imeisha.
Wala hapana bahari tena.
Hakutakuweko na bahari tena.
Nami nikaona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Yahweh.
Sasa ningetaka sasa ushikanishe katika kitabu cha Yohana 14. Ile maskani ama ile mahali ilikuwa inatengenezwa, ikimalizika inakuja na ndio inaitwa mji wa Yerusalemu. Inashuka kutoka mbinguni. Endelea.
Ikiendelea ikasema, ukishuka kutoka mbinguni kwa Yahweh, umewekwa tayari kama bi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe.
Kwa hivyo ule mji ama ile makao imekuwa imetoka mbinguni kwa Yahweh, sababu tulisema mbinguni ni kwa Yahweh, si kwa binadamu. Sasa mji umetayarishwa, umepambwa, umekaa kama bi harusi. Unajua sasa harusi zikifanyika, bibi harusi huwa anapambwa sana, anakuwa amerebeka zaidi. Kwa hivyo ile mji pia imetengenezwa namna hiyo, imepambwa, imetengenezwa vizuri, ni ya kuvutia na imetoka mbinguni inashushwa sasa. Kwa hivyo hiyo ndio Mwokozi alikuwa anarejelea katika kitabu cha Yohana, alikuwa anasema anaenda kutengeneza mahali, ndipo akimaliza atarudi. Na sasa tunaona Yohana ambaye alikuwa ni mtume ama ni mwanafunzi wake alipata kuona hiyo ufunuo, hiyo mji vile itateremka. Na sasa itateremka kutoka mbinguni juu. Tulisikia katika Zaburi ati mbinguni ni kwa baba yetu Yahweh. Sisi tunaishi duniani na duniani ndiko kwetu. Na ndiposa wakati Mwokozi alikuwa huku duniani, kuna maneno ambayo alisema na labda wale wanafunzi hawakuelewa ile wakati. Katika kitabu cha Mathayo, kitabu cha Mathayo pale 5, kuna maneno alikuwa amesema pale, na sijui kama wanafunzi wake walikuwa wameelewa ile wakati, na hata saa hii sisi wenyewe sijui kama tunaelewa hiyo na kitabu ilikuwa inamaanisha nini. Mathayo 5 mstari wa 5. Mathayo 5 mstari wa 5. Anza 5.
Mathayo 5 mstari wa 5 ikasema,
Nasemaje?
heri wenye upole, maana hao watarithi nchi.
Heri wenye upole maana watarithi Lakini tafsiri mzuri inasema wale ambao wamebarikiwa ndio watarithi nchi.
Nchi.
Na sasa ama wenye haki. Sasa nikuulize, utarithi nchi ikiwa duniani ama ikiwa mbinguni?
Ya Kiingereza inasema, Blessed are the meek,
Kiingereza yasemaje? Ati yule amebarikiwa, yule mpole, sababu atarithi dunia.
for they shall inherit the earth.
Hiyo ni kitu unafaa kuelewa na kujua. Wale ambao ni waaminifu, ni wamebarikiwa, wao watarithi nchi. Kwa hivyo swali langu ni je, kwako utarithi nchi ukiwa mbinguni ama utarithi nchi ukiwa katika hii dunia? Ukielewa namna hiyo mambo inakuwa sawa. Ningetaka uruke kitabu cha Danieli 7 27 pia.
Danieli 7:27 ikasema, na ufalme na mamlaka na ukuu wa ufalme chini ya mbingu zote watapewa watu wa watakatifu wake aliye juu.
Kwa hivyo falme zote na mamlaka na ukuu wa ufalme nchi zote zitapewa ambao watakuwa ni wenye haki. Na watakuwa wapi? Hapa duniani.
Ufalme wake ni ufalme wa milele,
Sababu ule ufalme ambao tumeona katika Ufunuo 21 ni ufalme wa milele na milele,
na wote wenye mamlaka watamtumikia na kumtii.
Na sasa huo ufalme ndio tutatumikia na ndio tutatii. Kwa hivyo ndugu yangu, ukiwa mahali pale usitatizike tena. Tunasema hivi, safari ya mbinguni hatujaiona. Safari ya mbinguni ilitamatika. Sasa mbinguni ni kwa baba yetu Yahweh, lakini sisi ndio tunakaa katika nchi, na ndio maana tuko hapa, ndio maana tuko huku duniani. Na hata tunasema ukikufa unazikwa kaburini, uendagi mbinguni.
Tutaendelea kuona katika mafunzo ingine. Katika kitabu cha Ufunuo pale 5 anza mstari wa 9 pia tusikie yule Yohana pia alifunuliwa aje katika roho.
Nao waimba wimbo mpya wakisema,
Akaimba wimbo akasema,
wastahili wewe kukitoa hicho kitabu na kukifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Yahweh kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa.
Huyo ni Mwokozi wetu Yesu ambaye alichinjwa ama alikufa kwa ajili ya taifa zote. Endelea.
Ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Yahweh wetu.
So akatufanya ama akafanya wanadamu wakawa kama ufalme na makuhani kwa Muumba wetu Yahweh.
Nao wanamiliki juu ya nchi.
Kwa hivyo watakuwa wanamiliki wakiwa huku duniani.
Mstari wa 11.
Safi.
Nikaona, nikasikia sauti
Akaona nini? Aliona na akasikia sauti
ya malaika wengi
malaika wengi sasa ndio wakiongea
pande zote za kile kiti cha enzi,
wakiwa kule juu kwa kiti cha enzi. Endelea.
Pande zote za kile kiti cha enzi na wale wenye uhai na za wale wazee, na hesabu yao ilikuwa 10,000 mara 10,000 na 1,000 mara 1,000.
Sasa hao ni watu ambao walionekana katika ile Ufunuo wa Yohana, walikuwa maelfu kumi na maelfu. Kwa hivyo sasa nilikuwa nataka uone ya kwamba ufalme utakuwa hapa duniani. Ufalme hatutaumiliki tukiwa mbinguni, tutamiliki tukiwa katika duniani. Na hata wakati Mwokozi alikuwa naomba, alifunza wanafunzi wake aje, aliwafunza aje katika Mathayo 6. Mathayo 6. Sababu najua unasemaga ili ombi lakini labda hujafunuliwa vizuri. 6 anza mstari wa 9 ama anza 1.
Mathayo ni 6 aya ya kwanza ikasema, angalieni msifanye wema wenu machoni pa watu.
Mathayo 6. Ruka mstari ya 9 sasa. Teremka mpaka 9.
Mstari wake wa 9 ikasema, basi ninyi salini hivi:
Wakati mnaomba ama mkisali, mnafaa kuomba hivi.
Baba yetu uliye mbinguni,
Kwanza tuelewane pale ati Baba wetu ako mbinguni,
jina lako litukuzwe,
jina lake litukuzwe,
ufalme wako uje.
na pia ufalme wake uje. Kwa hivyo huyo ni Mesia ama ni Yeshua ama ni Mwokozi. Wakati alikuwa anafunza wanafunzi kuomba, aliwaambia wakuwa wanasema hivi, Baba wetu uliye mbinguni, sababu Yeshua mwenyewe alijua Baba yetu anakaa mbinguni, na kama anakaa mbinguni huko ni kwake. So wakati anasema Baba yetu uliye mbinguni na jina lako litukuzwe na ufalme wako uje. Kwa hivyo ule ufalme ndio tumeona katika kitabu cha Ufunuo 21 ndio utaweza kukuja. Na ndio maana Yohana katika Yohana 14 pia Mwokozi alisema ameenda kutayarishia makao ama mahali, na akimaliza atarudi. Akirudi alafu mahali atakuwa na sisi tukuwepo. Umeelewana sasa? Najua sasa mambo inaenda ikikua tu rahisi, sababu huku umeelewa vile ile andiko inasema kwa upana. Kwa hivyo tumeona ya kwamba ufalme ni kukuja unakuja. Ndio maana Mwokozi akifunza wanafunzi wake kuomba aliwaambia wasemange hivi, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Huo ndio ufalme tunaugoja. Kwa hivyo hatutaenda mbinguni. Lakini naye Mtume Paulo ambaye alikuwa ni mhubiri mkuu sana katika zile nyakati, alisemaje katika kitabu cha Wathesalonike? Wathesalonike ni wa kwanza ni 4 Mstari wake tutaanza hapo 16, tusikie alinena aje kuhusu ule ufalme.
Ikasema, kwa sababu Yahweh mwenyewe
Kwa sababu Yashua mwenyewe
atashuka kutoka mbinguni,
hiyo tuelewa ati Yashua alienda mbinguni, lakini sasa wakati itafika ambao atashuka kutoka mbinguni. Endelea.
Pamoja na mwaliko
Kwa hivyo kutakuwa na mwaliko,
na sauti ya malaika mkuu
na sauti itasikika. Kuna malaika mkuu ambaye atakuwa anapiga ile tarumbeta kwa sauti sana,
na parapanda ya Yahweh,
na parapanda pia zitakuwa zikilia sana.
nao waliokufa katika Masihi watafufuliwa kwanza.
Sasa wakati hiyo tarumbeta inapigwa, wale ambao wamekufa ama wamelala wakiwa ndani ya Yashua Mesia ndio watakuwa wa kwanza kufufuliwa.
Kisha sisi tulio hai
Na wale ambao watakuwa hai ile wakati, sababu sio wote watakuwa wamekufa. Sio wote watakuwa wamekufa, kuna wengine ambao watakuwa hai wakati mwana wa Yahweh anarudi ama wakati Yashua anarudi, sio wote watakuwa wamekufa. Wale watakuwa hai ile wakati watafanywa namna gani?
tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu.
Wale wamesalia. Kwa hivyo sasa wale walikuwa wamekufa wakiwa katika ndani ya Yashua, tumeona ndio wa kwanza kufufuliwa. Wakishafufuliwa, alafu sasa wale wengine walikuwa wamebaki wakiwa hai na bado wenye haki, mwili yao itabadilishwa, na ikishabadilishwa wanyakuliwe. Wakishanyakuliwa wafanye nini?
Ikasema tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu.
Kwa hivyo nataka tuelewe vizuri sasa. Nataka tuelewe vizuri. Tumesikia kitu ya kwanza ati sauti ya malaika kutoka kwa parapanda zitalia. Na zikilia ni kusema sasa Yashua ama Mwokozi ameanza kurudi mara ya pili. Kuna watu huwa wanasema ati dunia itanyakuliwa bila watu wengine kujua, na wanafunzaga kitu inaitwa the rapture theory. Wanasema dunia itanyakuliwa ama itaibiwa wakati wengine hawaelewi. Hiyo ni uongo. Hakuna kitu kama rapture theory kwa maandiko, kwa sababu hiyo parapanda inalia, inalia ndio isikike na kila mtu. Isikike na kila mtu. Sababu kila mtu atamuona Mwokozi akirudi. Hakuna mtu hatajua. Kila mtu atajua Mwokozi amerudi. Tofauti itakuwa umejua amerudi, lakini umemlaki ama hujamlaki. Tuendelee katika mafunzo. Na tuko katika Thesalonike wa kwanza 4, tunasoma hapo 16 tukisoga chini. Endelea.
17 inaendelea kusema, ili tumlaki Yashua hewani.
Inasemaje? Kwa hivyo Yashua ameteremka, ameshuka. Sisi wale ambao watakuwa wamebaki na wenye haki wamebadilishwa mioyo yao, na wale walikuwa wamekufa ama wamelala katika Mesia ama wakiwa wenye haki pia wamefufuliwa wakiwa wa kwanza. Mili ikabadilishwa, sasa wamenyakuliwa na wingu, wako kule mbinguni sasa.
Sasa ili tumlaki Yahweh hewani, Yashua hewani,
Ndio wamlaki Yashua pale hewani.
na hivyo tutakuwa pamoja na Yashua milele.
Ndio sasa akikuwa kule akilakiwa pale kwa mawingu, pia sisi tukue na yeye. Swali sasa inakuja kwako, na nikuulize swali rahisi, msomaji. Msomaji, nataka nikuulize swali.
Ndio.
Nikuulize swali langu liko namna hii.
Yes.
Umewahi tembelewa na mgeni?
Ndio.
Ukitembelewa na mgeni, tuseme anatoka Nairobi anakuja hapa Kagio, si ndio?
Ndio.
Ukienda kumlaki,
Ndio.
unaenda na mgeni mahali ametoka ama mgeni anakuja mahali unakaa?
Ninaenda kumlaki nimkaribishe. Ninamlaki nimkaribishe mahali nimetoka.
Ndio, wakati mgeni amekutembelea kwako, unafaa ukimlaki urudi na yeye mahali unakaa. Na hiyo ndio maandiko inajaribu kuelezea. Wakati tarumbeta italia, Mwokozi ateremke ama Yeshua ashuke na ufalme. Sasa hiyo wakati wale watamlaki, wanamlaki ndio warudi na yeye hapa duniani. Hawamlaki waende na yeye mbinguni, hapana. Wanamlaki ndio akuje na yeye hapa duniani. Na akirudi hapa duniani ndio sasa watu waweze kutawala. Tunaelewana sasa? Ongezea hapo kitabu cha Isaia 35 mstari wa 10 nasemaje?
Ikasema, na hao waliokombolewa na Yahweh watarudi,
Sasa wale watakuwa wamekombolewa watarudi,
watafika Sayuni wakiimba,
watafika pale Zayuni wakiimba,
na furaha ya milele itakuwa juu ya vichwa vyao,
na watakuwa na furaha mingi sana. Juu ya vichwa zao ni kufurahia sana.
na watapata kicheko na furaha,
Sasa watakuwa wanafurahia sababu wamekombolewa.
huzuni na kuugua zitakimbia.
Zile huzuni walikuwa nazo huku duniani zitakuwa zimewatoroka.
Kwa hivyo hiyo inatujibu kumlaki. Tukisha mlaki tunarudi sasa hata Zayuni.
Kwa hivyo ni kumaanisha sasa safari ya mbinguni ilifika mwisho na hakuna mtu anaenda mbinguni. Na kama kuna swali ningetaka kulijua, uniambie safari ya mbinguni utaanza wapi? Utaanza wapi? Na utaenda namna gani? Sababu Mwokozi wetu Yesu akirudi hakuna kwenda mbinguni tena. Yeye tu ndiye ameenda, lakini anarudi. Akisharudi akuje tutawale na yeye miaka 1000 bila wasiwasi. Kwa hivyo hapo tumeona vizuri ya kwamba sisi hatuendi mbinguni. Kwa hivyo wale wanafunzi wanasema ati tutaenda mbinguni, nafikiria sasa mambo imekuwa tofauti. Tumeweka mambo wazi ya kwamba mbinguni ni kwa Baba wetu sisi ambao tuko duniani, huku ndio kwetu. Ile kitu itakuwa ni ati hii dunia yenyewe itabadilishwa, haitakuwa kama vile iko saa hii. Ndiposa hata miili yetu inabadilishwa, tunaweza kupaa na tunachukuliwa na wingu, tunaweza kufanya nini? Kumlaki.
Haki.
Lakini hatuendi mbinguni. Ningetaka sasa turejelee watu ambao unajua sasa mafunzo imekuwa ikisemekana ati wakati mtu amekufa anaenda direct mpaka mbinguni. Wacha tuone sasa maandiko inasemaje kuhusu watu wale wamekufa, walienda mbinguni ama hawajaenda mbinguni. Na tunaanza na mmoja ambaye anaitangwa baba wetu wa imani, anaitwa Ibrahimu. Ibrahimu tunamjua vizuri ama tunamfahamu. Ni baba wetu wa imani kutoka kitambo katika kitabu cha Mwanzo 15, sababu hata yeye alifika kikomo ya maisha yake na akakufa. Wakati alikufa alienda wapi? Tusomee pale msomaji.
Lakini wewe utakwenda kwa baba zako kwa amani, utazikwa katika uzee mwema.
Huyo ni Abraham ambaye anaambiwa atakufa katika uzee mwema. Na tunaona kitambo watu walikuwa wanakufa na miaka mingi sana, miaka mamia na mamia. Si kama wakati huu watu wanakaa miaka 20, miezi, siku, hata masaa, na wanakuwa wameaga. Ile wakati watu walikuwa wanakaa miaka mingi, na tunaona mtu ambaye alikaa miaka mingi sana alikuwa anaitwa Methusela. Alikaa miaka 969. Hiyo ni miaka mingi sana, karibu hata 1000. Sababu hao watu nafikiria mienendo yao ilikuwa mizuri na baba yetu Yahweh alikuwa anafurahishwa na wao, na ndio maana miaka yao ikakuwa ni mingi kushinda yetu siku ya leo. Kwa hivyo tunaona mtu wa kwanza alikuwa anaitwa Abraham. Yeye alikufa na akazikwa. Wakati alizikwa, tunaonyeshwa mahali popote alienda mbinguni, sijaona mimi. Wacha tuangalie mtu mwingine alikuwa anaitwa Musa.
Katika kitabu cha Kumbukumbu 34, soma pale. Kumbukumbu la 34 mstari wa kwanza, ningetaka tuangalie pale. Kuna rafiki mwingine wa baba yetu Yahweh alikuwa anaitwa Musa, na Musa ndiye alikomboa wana wa Israeli kutoka kule Misri, ambao walikuwa wamekaa miaka 400 katika nchi ya Misri, lakini akaweza kuwaokoa. Kwa hivyo alikuwa ni mtu ambaye ni mtu mwenye haki, sababu tunaambianga kwa maandiko ni yeye tu alikuwa nabii aliondoka ile wakati ama alitokea ile wakati, na alikuwa anaongea na Yahweh uso kwa uso, lakini hakuna nabii mwingine alikuwa ameonekana mwenye haki kwa inafikia mpaka wanaongea na baba yetu uso kwa uso. Lakini Musa alikuwa amefika ile kitengo ya angeongea na baba yetu kama vile tunaongea na wewe, ama vile unaweza ongea na mtu mkiongea naye one on one. Hiyo ndio ilikuwa maisha ya Musa. Sauti yake na baba yetu Yahweh ilikuwa inaelewana, walikuwa wanaongea. Basi wacha tuende pale Kumbukumbu la Torati 34 anza mwanzo.
34 ikasema, Musa akapanda kutoka uwanda wa Moabu
Nasemaje? Sasa Musa na yeye ameanza safari ya kwenda kule Moabu
mpaka mlima Nebo,
mpaka ile mlima ilikuwa inaitwa mlima ya Nebo.
hata kilele cha Pisga kukabili Yeriko. Yahweh akamwonyesha nchi yote ya Gileadi hata Dani
Sasa baba yetu Yahweh alimpeleka kwa ile mlima, akamwambia Musa, unaona kule kote, unaona ile nchi, ile ndio ilikuwa nchi ya ahadi. Endelea.
na Naftali yote na nchi ya Efraimu na Manase
Hao sasa ni uzao wote ambao ulikuwa umetangulia. Anamuonyesha sasa ahadi zile alikuwa ameyatabiria mababa zetu,
na nchi yote ya Yuda
na nchi yote ya Yuda pia.
mpaka bahari ya magharibi na Negebu na uwanja wa bonde la Yeriko, mji wa mitende, hata mpaka Soari.
Safi. Hiyo sasa ilikuwa ahadi ambayo alikuwa anaonyeshea. Endelea.
Yahweh akamwambia, hii ndiyo nchi niliyowaapia Ibrahimu
Akamwambia namna gani? So hiyo nchi ndio alikuwa ameahidia mababa zetu akina Ibrahim, akina Isaka, akina Yakobo.
nikisema, nitawapa wazao wako.
Akasemaje? Uzao wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo walikuwa wameambiliwa ama wametabiriwa watapewa hiyo nchi.
Basi nimekuonyesha kwa macho yako,
Musa aliona tu kwa macho,
lakini hutavuka huko.
lakini hakuwezeshwa kufika kule, sababu ilikuwa ni mpango ya baba yetu Musa asifike kule. Kazi yake ilikuwa atoe wana wa Israeli katika nchi ya Misri, akiwatoa Misri awalete mpaka jangwani, akiwaleta jangwani sasa awaachie mwingine ndio endelee na safari. Kwa hivyo Musa hakufika ile nchi ya ahadi.
Basi Musa mtumishi wa Yahweh akafa huko
Musa sasa maisha yake ikafika mwisho, akakufa.
katika nchi ya Moabu,
Akiwa kule nchi ya Moabu, wakati mahali yao alikuwa anamuonyesha, anamwambia ile ndio nchi ambayo nilikuwa nimeahidia mababa zako Ibrahimu, Isaka, Yakobo na hao uzao wao wote, wao ndio nimeahidia ile nchi, lakini wewe hutafika. So Musa akiwa pale Moabu akakufa.
katika nchi ya Moabu kwa neno la Yahweh.
Alikufia huko.
Akamzika bondeni.
Nani alimzika?
Ni kama Yahweh ndiye alimzika
Baba yetu ndiye alizika Musa. Baba yetu ndiye alizika Musa.
katika nchi ya Moabu.
Na hapo ningetaka uelewe vizuri. Musa alikuwa mtu mwenye haki, alikuwa ni rafiki ya Yahweh, na ndio maana Yahweh alichukua hiyo jukumu mwenyewe. Yeye ndiye alimzika peke yake.
Akamzika bondeni katika nchi ya Moabu.
Kwa hivyo Musa hata akiwa mtu mwenye haki hivyo, kama alifanya na Yahweh hiyo kazi yote, hakupelekwa mbinguni, alizikwa.
Katika nchi ya Moabu.
Lakini hapana kukabili Beth-peori, lakini hapana mtu ajuaye kaburi lake hata leo.
Ile kitu tunajua ni alizikwa hiyo nchi ya Moabu, lakini hatuna uhakika ati hiyo kaburi iko wapi. Hatuna uhakika.
Na kwa nini?
Sababu hiyo nayo ni siri ya baba yetu. Katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 29:29, rudi pale ndio tuelewe kwa nini Yahweh hakutuambia kaburi ya Musa iko wapi. Jibu iko pale. Nasema aje?
Mambo ya siri ni ya Yahweh.
Hiyo ndio nataka uelewe ya kwamba mambo ya siri ni ya Yahweh. Kama hiyo kaburi ya Musa, hiyo ni siri ya baba yetu. Hakuna mtu ajuae mahali iko. Endelea.
Lakini mambo ya siri ni ya Yahweh Muumba wetu.
Safi.
Lakini mambo yaliyofunuliwa ni yetu sisi na watoto wetu milele.
Ile mambo ambayo tumefunuliwa hiyo ndio ya binadamu, lakini ile asili hatuna uwezo wa kujua sababu ni ya Yahweh. Sasa hata katika hiyo andiko ya Kumbukumbu la Torati 34 ni kusema ya kwamba ilikuwa siri ya Yahweh binadamu asijue kaburi ya Musa iko wapi. Kwa hivyo usijisumbue na hiyo swali. We jua tu ilikuwa siri ya Yahweh, sababu angetaka tujue tungeelezewa amezikwa hapa na hii kaburi yake ndio hii mpaka inaonekana. Lakini kwa wakati huu hatujui iko wapi na hakuna mtu anaweza sema kaburi ya Musa iko mahali fulani. Ila tunajua ni ati ilizika maiti yake ilizikwa kule Moabu na hii ikafika mwisho, na ni Yahweh alimzika. Ni Yahweh alimzika. Endelea. Tulikuwa hapo 4
Inaendelea
34.
34. Tulirudi Kumbukumbu la Torati 29 aya yake 29.
Na hata ningetaka tuongezee tuseme katika inaitwa kitabu cha Zaburi 18 hapo 30. Zaburi 18 mstari wa 30 inasemaje?
Nikasema Yahweh njia yake ni kamilifu.
Yahweh Kwa hivyo hata akikosa kukuambia mambo ingine, we jua hiyo mambo anafanya ni sababu njia yake ni kamilifu.
Ahadi ya Yahweh imehakikishwa,
Ahadi yake inakuwa imehakikishwa.
Yeye ndiye ngao yao
Yeye ndiye ngao yao
wote wanaomkimbilia.
Wale wanamkimbilia, yeye ndiyo ngao yao. Sasa njia zake zimekamilika. Kwa hivyo kitu chochote anafanya baba yetu Yahweh ni kusema sasa ni kitu kimekamilika. So hata vile alizika tu Musa na sisi hatukujua kaburi iko wapi. Sasa we jua kazi yake imekamilika. Hakuna swali tunaweza muuliza sababu ilikuwa mapenzi yake. Wacha tuone mtu mwingine alikuwa anaitwa Yakobo naye. No, Joseph, Yusufu. Yusufu katika Matendo ya Mitume 7. Yusufu katika Matendo ya Mitume 7 14. Huyo naye alikuwa mtu mwingine, alikuwa ni rafiki ya baba yetu Yahweh. Wacha tusikie na yeye alizikwa wapi na ama kama alienda mbinguni.
Ikasema
7:14.
Yusufu akatuma watu akamwita Yakobo babaye
Yusufu akamuita Yakobo baba yake
na jamaa zake wote pia,
na jamaa wake pia,
watu 75.
Watu 75.
Basi Yakobo akashuka mpaka Misri,
Akashuka mpaka kule Misri, na akakufia huko Na baba zetu.
akafa yeye na baba zetu.
Wakachukuliwa mpaka Shekemu,
Walichukuliwa sasa mpaka kule Shekemu,
wakazikwa katika kaburi lile
na walizikwa katika lile kaburi
ambalo Ibrahimu alilinunua
Yaani Ibrahimu alikuwa amenunua shamba ambayo ilikuwa na hizo kaburi, akasema watazikwa kule
kwa kima cha fedha kwa wana wa Hamori huko Shekemu.
Kwa hivyo hata Yusufu ambaye tunaelewa historia yake hakwenda mbinguni, na tunaona hao walikuwa marafiki wa Baba yetu Yahweh, walikuwa watu wakamilifu, walikuwa watu wanaaminika, lakini hakuna hata mmoja ameenda mbinguni. Wacha turejelee mtu mwingine pia alikuwa mfalme, alikuwa anaitwa Samueli. Samueli pia wacha tuone katika kitabu cha Samueli wa kwanza 28 mstari wake ni wa 4 pale, tusikie na yeye hata kama alikuwa mfalme, sababu hawa wamepita, tumeona ni manabii na makuhani wamepita na wamekufa. Na wafalme aje?
Na Wafilisti wakakusanyika,
Wafilisti walikusanyika
wakaenda kufanya kambi huko Shunemu.
waenda kufanya ile kambi ya Shunemu.
Naye Sauli akawakusanya Waisraeli wote,
Aliwakusanya Waisraeli wote
nao wakapiga hema katika Gilboa.
na wakapiga hema kule Gilboa. Endelea.
Basi alipowaona hao majeshi ya Wafilisti,
Wakati aliona majeshi wa Wafilisti, Sauli
huyo Sauli akaogopa,
aliogopa sana, sababu yeye ndiye alikuwa mfalme ile wakati.
na moyo wake ukatetemeka sana.
Moyo wake ulikuwa unatetemeka, sababu alijua Wafilisti sasa wanaweza muondoa kwa kiti.
Lakini Sauli alipouliza kwa Yahweh, Yahweh hakumjibu,
Yeye hakumjibu swali yote, hakumjibu hata kwa ndoto, hata kwa Urimu, hata kwa unabii yote.
wala kwa ndoto, wala kwa Urimu, wala kwa manabii.
Hakuna nabii yote alimuelezea kitu.
Ndipo Sauli akawaambia watumishi wake, nitafutieni mwanamke mwenye pepo wa utambuzi.
Aliwaambiaje? Sasa Sauli sababu alikuwa na wasiwasi na hofu, alitaka kujua sasa itakuwa namna gani. Akasema, akaambia watumishi wake wamtafutie mwanamke mmoja ambaye anaweza msaidia. Endelea.
Nitafutieni mwanamke mwenye pepo wa utambuzi,
Kwa hivyo walitaka mwanamke ambaye mwenye mapepo. Endelea.
nipate kumwendea na kuuliza kwake. Watumishi wake wakamwendea.
Wakamwendea.
Tazama,
Kwa hivyo kulikuwa na mwanamke ambaye alikuwa ni kama ako na mapepo.
yuko mwanamke mwenye pepo wa utambuzi huko Endori.
Alikuwa anakaa mahali kunaitwa Endori.
Basi Sauli akajigeuza
Akajigeuza mwili wake sasa.
na kuvaa mavazi mengine,
Kwa hivyo alivaa mavazi mengine tofauti na ile yake.
kisha akaenda yeye na watu wawili pamoja naye,
Akaenda, wakaandamana wakiwa wawili, watumishi wake na yeye sasa wako watatu hivyo.
wakamfikiria yule mwanamke usiku.
Na walienda masaa ya usiku, hawakutaka kwenda mchana.
Akasema, tafadhali unibashirie kwa utambuzi, ukanipandishie yeye nitakayemtaja kwako.
Wakasema namna gani? Kwa hivyo akaenda akataka atafutie mtu ambaye atakayemtaja. Endelea.
Yule mwanamke akamwambia, angalia,
Mwanamke akamwambia, ebu angalia.
unajua alivyofanya Sauli, jinsi alivyowakatilia mbali hao wenye pepo wa utambuzi na wachawi katika nchi.
Sauli alikuwa amewakatalia bali na wachawi pia walikuwa wanaondolewa.
Mbona basi wanitegea tenzi uhai wangu ili kuniua?
Sasa itakuwa ni wasiwasi, mbona sasa imekuwa sasa Sauli anaamsha wale watu walikuwa wameondolewa. Wasiwasi imeingia.
Naye Sauli akamwapia kwa Yahweh akasema,
Sauli akasema aje?
aishivyo Yahweh,
Aishivyo Yahweh,
haitakupata adhabu yoyote kwa jambo hili.
hakuna adhabu moja hata itakupata. Endelea.
11.
11.
Ndipo yule mwanamke aliposema,
Yule mwanamke alipomaliza kusema hivyo,
je, Ni nani nitakaye kupandishia?
Sasa akauliza Sauli, unataka nikupandishie nani? Sababu yule mwanamke alikuwa mwenye mapepo, alikuwa ni kama mganga ama ni kama mchawi. So alikuwa na uwezo wa kuamsha watu wamekufa. Na ile wakati Samueli alikuwa amekufa. Kwa hivyo Sauli akasema anataka kuamshiwa nani ama kupandishiwa nani?
Naye akasema, nipandishie Samueli.
Alisemaje? Bas. Sasa Sauli ndiye ako kwa mamlaka na sasa ameona mambo yake imeenda vibaya. Sasa ameitisha Samueli ndiye aweze kumsaidia. Na sasa tunaona Samueli alikuwa amekufa tayari. Kwa hivyo yule mwanamke amefanya uchawi yake, amefanya uganga yake, mapepo sasa zinaanza kufanya kazi. Ndio sasa wakampandisha Samueli akatokezea. Ikaenda namna gani?
Hata yule mwanamke alipomwona Samueli alilia kwa sauti kuu.
Mwanamke sasa hata kama amefanya hiyo kazi ya kuamsha Samueli, na ujue Samueli amekufa. Kwa hivyo si Samueli halisi sasa, ni ghost ama ni ile roho yake sasa ndio imetolewa makaburini. Wakati ameamshwa alianza kuwa na wasiwasi.
Alilia kwa sauti kuu.
Sasa mwanamke akaanza kulia na analia kwa sauti.
Na yule mwanamke akamwambia Sauli,
Sasa akaambia Sauli namna hii.
akasema, mbona umenidanganya?
Alimwambia, mbona umenidanganya?
Kwa kuwa wewe ndiye Sauli.
Wewe ndiye Sauli.
Mfalme akamwambia, usiogope.
Na Sauli sasa anaulizwa, wewe ndiye mfalme, mbona umenidanganya?
Usiogope. Waona nini?
Sauli sasa anaambia mwanamke, usiogope, unaona nini?
Yule mwanamke akamwambia Sauli, naona Mungu anatoka katika nchi.
Akasema, naona Mungu anatoka katika nchi. Sababu ilikuwa inajulikana mtu akikufa alikuwa anaenda katika kaburi. Na ndio maana hata siku ya leo mtu akikufa anaenda kwa kaburi, lakini ile spiriti yake anakaaga tu nayo. Sasa yule Sauli aliona lazima angetafuta ile spirit ama ile roho ya Samueli ndio iweze kumsaidia. Ndiposa aliendea yule mama alikuwa na mapepo. Hata siku hizi unaona mtu amekufa, unasikia watu wakisema ati huyo mtu anakujaga tena anampata kwa ndoto, anakuja anamchapa, ama ukitaka kitu unaenda kwa kaburi unaomba. Hiyo historia ilitoka pale. Watu walikuwa naamini waganga, wachawi, hizi pepo. Ndio maana hata yule mwanamke alikuwa na uwezo na Sauli akamwendea. Endelea.
Naye akamuuliza, ni mfano wa nini?
Alimuulizaje? Ni mfano wa nini wa yule mtu umeona?
Akajibu, ni mzee anazuka, naye amefunikwa vazi.
Alisemaje? Anakaa mzee, amefunikwa vazi.
Basi Sauli akatambua ya kwamba
Sauli akajua sasa Samueli mwenyewe ndiye huyo.
ndiye Samueli mwenyewe, akainama uso wake mpaka nchi,
Akainamisha uso wake ikauza chini,
akasujudia.
akajuhudia.
Ndipo Samueli akamwambia Sauli,
Sasa ile roho ya Samueli imetoka kutoka makaburini,
mbona umenitaabisha mimi
imeanza kuongea na Sauli. Anamuuliza, mbona umenitaabisha mimi? Kwa nini umeniamsha
hata kunipandisha juu?
na ukanipandisha mpaka huku juu?
Sauli akajibu, mimi nimetaabika sana,
Sauli akajibu namna gani? Mimi nimetaabika ama nimesumbuka sana.
kwa kuwa hawa Wafilisti wananifanyia vita,
Kwa sababu gani? Wafilisti wamefanya vita kubwa na Sauli,
naye Yahweh ameniacha, hanijibu tena,
na Yahweh amemwachilia. Hata akijaribu kumuomba hamjibu.
wala kwa manabii
Na sasa unajua kutoka kitambo Yahweh alikuwa anaongea kupitia manabii, alikuwa anaongea kupitia ndoto, alikuwa anaongea kupitia wafalme. Sasa mambo imebadilika. Sauli ni mfalme, lakini Yahweh hamuongeleshi kitu. Samueli alimjibu aje?
wala kwa ndoto. Kwa hiyo nimekuita wewe, ili wewe unijulishe nifanyeje.
Ndio maana Samueli alikuwa ametafutwa akamjulisha aweze kumsaidia Sauli. Samueli alisema aje?
Samueli akasema, kwa nini kuniuliza mimi
Samueli akasema nini? Kwa nini uniulize mimi? Unafaa kuuliza nani?
ikiwa Yahweh amekuacha
Kama Yahweh amekuacha
naye amekuwa adui yako?
na amekuwa adui yako.
Yeye Yahweh amekutendea kama alivyosema kwa kinywa changu.
Kwa hivyo ni kama unabii inatimika, alikuwa amenena kupitia kinywa cha Samueli aje.
Yahweh amekurarua ufalme mkononi mwako
Kwa hivyo ufalme wa Sauli ulikuwa umerauliwa na amepokonywa hiyo ufalme kwa mikono yake na amempatia nani?
na kumpa jirani yako, yaani Daudi.
Kwa hivyo ufalme sasa ukakuwa umetoka kwa Sauli umeingia kwa jirani yake ama rafiki yake mwingine alikuwa anaitwa Daudi. Kwa hivyo hiyo historia ni refu, ningetaka uendelee uisome pia upate kujimalizia, utaona hiyo story vile inaenda vizuri. Kutoka kitabu ilijulikana mtu akikufa alikuwa anakaa makaburini, lakini akikaa makaburini si ati ameenda mbinguni. Ndio maana unaona Sauli hata kama alikuwa mfalme alielewa vizuri, kama anataka ile spirit ama ile ghost ya Sauli ya Samueli, lazima angemtoa kwa makaburi. Kwa hivyo mtu akikufa haendi mbinguni. Wacha tuone kitabu kingine ama tuone mtu mwingine kama alienda mbinguni. Mtu anaitwa Daudi ambaye alikuwa ni rafiki ya Yahweh pia. Katika kitabu cha Mitume 2:29. Mitume ni 2:29 inasemaje?
Ikasema, Matendo ya Mitume 2:29,
Inasemaje? Ehe.
waume ndugu zangu, mniwe radhi niseme kwa ujasiri mbele yenu habari za baba yetu mkuu Daudi,
Ehe. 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 Sasa huyo ni mtu anaitwa Mtume Petro akiongea na wanafunzi. Alikuwa anawaambia, wacha niwaambie kidogo kuhusu Mtume Daudi, Mfalme Daudi.
ya kuwa alifariki akazikwa,
Hata Daudi alifariki na akazikwa,
na kaburi lake liko kwetu hata leo.
na kaburi la Daudi liko humu duniani huku chini.
Basi kwa kuwa ni nabii,
Kwa hivyo hata kama alikuwa nabii,
akijua ya kuwa Yahweh amemwapia kwa kiapo
akijua ya kwamba yeye alikuwa amemwapia kiapo,
ya kwamba katika uzao wa viuno vyake atamketisha mmoja katika kiti chake cha enzi.
alikuwa amemtabiria na akamwambia ataketisha mmoja katika kiti chake cha enzi. Sasa ningetaka uruke katika mstari ya 34.
34 ikasema, maana Daudi hakupanda mbinguni,
Inasemaje? Kwa hivyo Daudi hata akiwa mfalme hakupata nafasi ya kupanda mbinguni.
bali yeye mwenyewe anasema
Yeye mwenyewe anasema
Yahweh alimwapia Yahweh wangu, keti upande wa mkono wangu wa kuume.
ehe. Kwa hivyo Daudi hata akiwa mfalme hakuna mahali inasemekana ameenda mbinguni. Alizikwa na kaburi yake iko huku, na tuliona ya kwamba hakuna mtu yeyote ambaye amewahi fika mbinguni, hakuna hata moja. Na kama yuko, ningetaka utuelimishe. Lakini kwa sasa vile tumesoma maandiko, hakuna mtu hata mmoja amewahi enda mbinguni. Lakini kuna watu wawili wanakuwaga wametatiza watu, na hiyo funzo nataka tuweke wazi siku ya leo ama mambo iweze kueleweka. Kuna watu wawili ambao huwa wanatatiza watu sana, na inasemekana walienda mbinguni. Na nikisema hao watu, najua umewahi sikia mtu anaitwa Enoko na mtu alikuwa anaitwa Elijah. Hao watu wawili walienda wapi? Kuna walimu wanafunza wanasema Elijah alienda mbinguni, Enoch alienda mbinguni, lakini maandiko inasema hivyo kweli? Wacha tusome tusikie. Wacha tuanzie na mtu alikuwa anaitwa Enoch ama Enoch. Alienda mbinguni ama hakwenda mbinguni? Katika kitabu cha Mwanzo ni pale ni 5. Mwanzo pale 5 anza 24. Utuambie kama Enoch alienda mbinguni ama hakwenda mbinguni.
Henoko akaenda pamoja na Yahweh.
Hebu kwanza anza 22.
Ikasema
22 ni kitabu cha Mwanzo 5:22.
Henoko akaenda pamoja na Yahweh baada ya kumzaa Methusela miaka 300.
Ati Enoch alienda na Yahweh pamoja na yeye baada ya kumzaa Methusela miaka 300.
Akazaa wana waume na wake.
Kwa hivyo alizaa wana waume na wa kike.
Siku zote za Enoko ni miaka 365.
Kwa hivyo Enoch aliishi miaka 365. Katika hizi enzi, sijui kama kuna mtu amefikisha hizi miaka, hakuna.
Henoko akaenda pamoja na Yahweh,
Kwa hivyo Enoch aliendanisha pamoja na Yahweh
naye akatoweka, maana Yahweh alimtwaa.
na akatoweka, Kwa hivyo Yahweh mwenyewe ndiye alimchukua na akatoweka hivyo. Kwa hivyo kuna mtu anaitwa Enoch ambaye hatujaelezewa kifo chake, na huyo ni mmoja wa wale ambao hawajaioja kifo, sababu hakuna mahali tumeambiwa walikufa. Ile kitu tunajua ni ati walitoweka, yeye wakiwa na Elijah, lakini sasa kutoweka kwao hatujui walipelekwa wapi. Na ndio nikasema vitu vingine ni siri ya baba yetu Yahweh, haifai kukusumbua na haifai kukuweka wasiwasi, sababu hauijui. Kama hujui, achana nayo. Unafaa kujua ile unakubalishwa kujua ya kwamba Enoch alitoweka, lakini hakuenda mbinguni, sababu hakuna mahali imeelezewa ameenda mbinguni. Ile kitu tunajua ni ati kuna watu ambao hawatai oja kifo. Hawatai oja kifo. Kila mtu anaweza kufa, lakini kuna watu ambao hawataoja kifo. Wao watazaliwa, lakini kukufa hawatapatana na kifo. Hebu rudi katika kitabu cha Wahibrania 11 mstari ya 5. Wahibrania ni 11 mstari ya 5. Soma pale.
Nasema kwa imani Enoko alihamishwa
Inasemaje? Kwa imani Enoch alihamishwa.
asije akaona mauti,
Kwa hivyo sababu kuu ya Enoko kuhamishwa ni ati asipatane na mauti. Ndio maana nikasema kuna watu ambao watakuwa hawatapatana na kifo, sababu wameumbwa hivyo, hawatapatana na kile kifo, ama mauti haitakuwa yao.
wala hakuonekana
Hakuonekana tena.
kwa sababu Yahweh alimhamisha.
Kwa hivyo alikataa kuonekana sababu baba yetu Yahweh alikuwa amemhamisha.
Maana kabla ya kuhamishwa alikuwa ameshuhudiwa kwamba amempendeza Yahweh,
Kabla ya kuhamishwa, kabla ya Enoch kuhamishwa, alikuwa ameonekana yeye amefurahisha Yahweh.
lakini pasipo imani.
Lakini hata sitaki ufike huko. Sasa nataka uongezee kitabu cha Mathayo 16. Mathayo 16, nataka uongezee hiyo kitabu. 16, umefika pale?
Ndio.
Sasa 16 anza mstari wa 28.
Mathayo ni 16 aya yake ya 28
Lakini ningetaka uanze anza 26.
ikasema,
Nasemaje?
kwani atafaidiwa nini mtu akiupata ulimwengu wote
Ati mtu akipata ufalme ulimwengu wote atanufaika na nini?
na kupata hasara ya nafsi yake?
Alafu nafsi yake ipate hasara, atakuwa amesaidika na nini?
Au mtu akatoa nini badala ya nafsi yake?
Ama mtu akuwe ametoa nini kwa nafsi yake? Hiyo ni maswali Mwokozi alikuwa anauliza wanafunzi wake.
Endelea.
Kwa sababu mwana wa Adamu atakuja katika utukufu wa Baba yake
Kwa sababu hiyo mwana wa Adamu ambaye ni yeye ni Yeshua atakuja katika utukufu wake. Endelea.
pamoja na malaika zake,
Pamoja na malaika zake. Sasa ile tulikuwa tunasema atakuja, malaika atapuliza ile tarubeta, parapanda zitalia ndio ashuke.
ndipo atakapomlipa kila mtu kwa kadri ya matendo yake.
Na wakati atafika humu duniani atalipa mtu kulingana na kazi yake. Ndio maana unaona mtu anafanyaga kazi sababu anajua kuna mshahara. Pia katika hii safari ya imani kuna mshahara. Endelea.
Amin nawaambieni,
Amini amini nawaambia,
pana watu katika hawa wasimamao hapa
kuna watu ambao walionekana ambao walikuwa wamekaa pamoja na Yeshua, akawaambia kuna watu ambao
ambao hawataonja mauti kabisa
hawataipatana na kifo
hata watakapomwona Mwana wa Adamu akija katika ufalme wake.
mpaka waone mwana wa Adamu akija na ufalme wake. Hiyo ndio nilikuwa nataka niweke wazi, ati kuna watu ambao hawatakufa, lakini hatujui ni nani. Lakini unafaa kuelewa kifo ni ya kila mtu, lakini kuna watu ambao wamebarikiwa hawatapatana na kifo, hawataonja mauti. Sasa sijui kama utakuwa mmoja wao ama nitakuwa mmoja wao. Sasa hiyo hatujui, hiyo ni siri ya baba yetu Yahweh. Tunaiachia hapo sababu yeye ndiye anajua ile miaka amekupatia, angetaka ukae ngapi, ni kidogo, ni mingi, hiyo ni siri yake. Sababu hiyo hatuwezi jua zaidi ya hapo. Na sababu tulisema ati kila mtu ataona Mwokozi akirudi. Si vile watu wanasema ati kanisa itakuja kunyakuliwa, dunia itanyakuliwa bila kujulikana. Hakuna kitu kama hiyo. Tumesikia tarumbeta italia na kila mtu atasikia. Lakini tofauti itakuwa nani anaenda kumlaki, nani hataenda. Hebu katika kitabu cha Ufunuo 1 mstari ya 7. Hebu rejelea pale. Tuweke mambo wazi vizuri sababu usikwazike na usidanganyike.
Ufunuo ni 1 mstari wake wa 7 ikasema,
1:7 ya semaji.
tazama yuaja na mawingu,
Sasa huyo ni Yohana akiwa katika Ufunuo anasema tutazame tuone mawingu.
tazama yuaja na mawingu,
Huyo ni Mwokozi sasa anakuja na mawingu.
na kila jicho litamuona,
Kwa hivyo kila jicho litamuona
na hao waliomchoma,
na waliomchoma.
na kabila zote za dunia wataomboleza kwa ajili yake.
Sasa huyo ni Mwokozi anarudi. Wakati wa kurudi kila mtu atamuona, usikuwe na wasiwasi. Jicho la wote litamuona. Tofauti itakuwa nani anaenda kumlaki, nani haendi. Sasa hiyo ndio itakuwa tofauti. Lakini hakuna hii mafunzo watu wanasema ati kanisa itakuja kunyakuliwa, dunia itakuja kunyakuliwa, watu waende wakae miaka 7 mbinguni alafu warudi tena. Hiyo hakuna kwa maandiko. Hiyo ni theories, watu wanakuwa wanahubiri ama wanafunzana, lakini haiko kwa maandiko. Ile kitu tunafaa kujua ama kuelewa ni ati kila jicho litamuona Mwokozi wetu Yeshua akirudi kwa mawingu. Kila jicho litamuona. Mwalimu wangu, wacha turudi katika kitabu cha Wafalme wa pili ndio tuone na yeye huyu mtu alikuwa anaitwa Elijah, naye kama ni ukweli alinyakuliwa ama alienda mbinguni. Wacha tumuone na yeye habari yake iko namna gani. Wafalme ni wa pili, anza 2, ningetaka usome tu 11. 2:11. Wafalme ni wa pili 2 hapo 11.
Wafalme wa pili 2:11 ikasema, ikawa walipokuwa wakiendelea mbele na kuongea, tazama kukatokea gari la moto.
Sasa huyo ni Elijah na msaidizi wake alikuwa anaitwa Elisha.
Elisha.
Sasa wanatembea wote wawili hivi.
Kukatokea gari la moto
Gari la moto likatoka sasa wakiendelea na safari.
na farasi wa moto, ikawatenga wale wawili.
Hiyo ndio iliwatenganisha wale wawili.
Na Eliya akapanda mbinguni kwa upepo wa kisulisuli.
Sasa Eliya wakiwa na Elisha, hapo sasa ndio walitengana, sababu yeye alichukua na upepo, upepo ikamchukua, inamchukua, inamchukua, ikampandisha. Lakini hatujui sasa mahali alipelekwa. Ndio maana tukasema hatuna uhakika alienda mbinguni. Hatujaambiwa alienda mbinguni, lakini maandiko iko wazi, inasema hakuna mtu amewahi fika mbinguni. So tujui amewekwa mahali gani, lakini kule mbinguni baba yetu yuko, hakuna mtu amewahi fika. So hiyo tuweke wazi na tuelewe ya kwamba hakuna mtu anayejua Eliya alipelekwa wapi, hakuna mtu alijua Enoch alipelekwa wapi. Ile tunajua ni ya kwamba walichukuliwa, hawakuonja mauti. Hiyo ni kweli na iko wazi kabisa, walichukuliwa hawakuonja mauti, sababu ilikuwa imeonekana kwa macho pa Yahweh, labda hawa watu walikuwa wamekamilika, wanaonekana wenye haki, na sasa mambo ikakuwa sawa kwao, hawakuonja mauti. Waebrania 11 mstari wake ni wa 40, ama pale mwisho, wacha turejelee pale.
Waebrania 11:39 na 40 ikasema,
Inasemaje?
na watu hao wote wakiisha kushuhudiwa kwa sababu ya imani yao, hawakuipokea ahadi, kwa kuwa Yahweh alikuwa ametangulia kutuwekea sisi kitu kilicho bora, ili wao wasikamilishwe pasipo sisi.
Hawakupokea ahadi. Pasipo sisi. Kwa hivyo inaonekana ya kwamba katika ile mafunzo tumekuwa nayo, tunaweza sema bila wasiwasi, tunaweza sema na ujasiri ya kwamba safari ya mbinguni ilikatika. Hakuna mtu yeyote anaonekana kufika mbinguni, sababu mbingu ni za Yahweh, dunia ndio za mwanadamu. Kwa hivyo mambo tumeweka wazi na tukajua ya kwamba mbinguni hatuendi, sote tunakaa duniani tukigoja ufalme wa Yahshua ndio akuje tuweze kumiliki na yeye. Kwa hivyo ningeomba niseme hiyo funzo ikusaidie, sababu mambo inakuwa magumu wakati mwingine unafuata kitu na huelewi. Sasa siku ya leo umepata ufunuo mpya ama mgeni ya kwamba hakuna kwenda mbinguni. Na kama uko pale unafunza watu wanaenda mbinguni, sijui unawafungulia vitabu gani? Unafungua vitabu gani kuwahakikishia watu wanaenda mbinguni? Na vile zinasema huendi mbinguni, sijui kama unasomea watu waweze kuelewa. Na ni vizuri sasa tunasoma maandiko vile ilivyo, tusichanganye na uongo, kama vile Mtume Paulo alikuwa anasema yeye hangetaka kuchanganya neno la Yahweh na uongo. Pia sisi siku ya leo hatutaki kuchanganya neno la Muumba wetu kwa uongo, sababu tukiweka uongo hatutakuwa tunasema ukweli, baba yetu atakasirika na ghadhabu yake inaweza tufikia. Kwa hivyo kila muamini wa Yahshua na yule hajaamini, mambo iko wazi, hakuna kwenda mbinguni, hakuna safari ya mbinguni. Tuliona vizuri mahali hiyo safari ilianza, nani alikuja na hiyo nia na madhumuni yake ilikuwa gani, alikuwa anatamani nini? Na tukaona ni shetani alikuwa anatamani kurudi mbinguni ndio akaweze kuinua kiti chake amfikie baba yetu, na hawezi mfikia. Baba yetu akakasirika, akachanganisha watu lugha zao, hawakuwa wanaelewana. Ndiposa siku ya leo tuko na Wakikuyu wanaongea lugha yao, tuko na Wakalenjin wanaongea lugha yao, tuko na Wajaluo lugha ni yao, tuko na Wamasai lugha na yao, tuko na Wachina lugha yao. Kwa hivyo ndio maana ile mahali ikaitwa Babeli. Babeli ni kusema confusion, ama ni kusema kuchanganyikiwa. Hao watu walichanganyikiwa, hawakuelewana, na ile safari ya kwenda mbinguni, ile mpango wetu walikuwa nayo ikafika kikomo. Na wakati ilifika kikomo, sasa Hawakuweza kutengeneza hiyo mnara mpaka wa leo. Kwa hivyo ndugu zangu, asanti kwa hiyo muda tumekuwa na nyinyi, tumeendelea vizuri, tumejifunza, tumepata ufunuo mpya. Kwa hivyo tusitatizike, tusitatizike. Na kama nimekukwaza, naomba msamaha, nimesema tu ile ukweli ambayo iko kwa maandiko. Usinichukie, usisikie vibaya, bora tu tumesema tu ukweli ambayo baba yetu alikuwa amefanya, tukufikishie hiyo ujumbe. Unaweza ona ikiwa ugumu sababu huko unaijua, lakini ile kitu ya muhimu ni ya kwamba umeshajua. Msomaji wangu, maliza na kitabu cha Matendo ya Mitume 17. 17, sababu singetaka msomaji, umefika pale 17:30. Singetaka yule ananisikiza ama yule ananitazama asikie vibaya ama anionee chuki. Hapana, sababu mimi nimekuja nikusaidie usaidike. Nikifurahia, nitafurahia wakati nitaona pia wewe umesaidika. Na hiyo ndio nia yangu, ni usaidike, tukue pamoja. Msomaji, enda pale.
Basi zamani zile za ujinga
Wakati ule wa ujinga, wakati wa ujinga ni gani? Ni wakati haukuwa unaelewa maneno.
Yahweh alijifanya kama hazioni,
Yahweh amejifanya tu. Yeye amejifanya tu, haoni.
bali sasa anawaagiza watu wote wa kila mahali
Lakini sasa anatuagiza sisi watu wote wa kila mahali watubu.
watubu.
Na utatubu aje kama hujui? Ndio maana tumekuja siku ya leo tukuonyeshe ukweli, tukufunze ukweli, uweze kujua ukweli. Ukishajua ukweli, unafanya uamuzi wako kama utatubu ama hutatubu. Sasa mambo iko tu very very clear, iko wazi ya kwamba ati sauti umesikia siku ya leo, umepata mafunzo ya kwamba hakuna kwenda mbinguni. Sasa ni wewe ufanye uamuzi wako, ujue hiyo maandiko yote tumesoma, unaweza irudia polepole. Kama utakuwa na swali unaweza rejelea kwetu, tutakusaidia mahali utakuwa unakwama. Lakini kwa sasa tunasema ni asanti. Baba yetu Yahweh awabariki, awasaidie kuelewa maandiko, awasaidie kupata ufunuo na mjue ukweli, na mkishajua ukweli, ukweli itakutoa katika mashida, na ukikombolewa kwa ukweli tutafurahia sana. Kwa hivyo tunafika tamati ya funzo ya leo. Kwa hii wakati mafunzo ingine itakuja, tutaendelea nayo hii masaa ya mchana, sababu tulisema tuko katika indi ambayo tunaita ni ya Tabernacle, ambayo tuko hapa kwa siku 8 tukifurahia, tukifunzana, tukiimba, tukiinua jina la Baba yetu, sababu hiyo ndio imetufanya tukaweza kukusanyika hapa ndio tuweze kuendelea na imani. Kwa hivyo ndugu zangu, nasema ni asanti na mbarikiwe sana.